Tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanaji-Abduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations. Let's not do that to incite and to inflame the country. Matata ikitokea, this country will not be the same again. Wananchi wafanye biashara yao. Our huge investment is in our informal sector. Muache wale watu ambao wanauza nyanya wanafanya biashara zao, msiwatatise na siasa ambayo sio. Na pia Mheshimiwa Rais, ningelikusihi uendelee kuunga wale wako loyal mkono kwako, haswa civil servants, uwapatie nguvu ili waweze kupambana na karibu nchi hii. The party is good for this.
The password they have is good for this country.
It is geared towards uniting Western Kenya and Kenya.
The password they have is good for this nation.
Thank them and move closer to them
And more so, that password,
and will not go. Mzee wa area, I'm an elder.
thank them and move closer to them, work with them, and will not go wrong.
I want support in this region. Na hatutaogopa mtu yeyote na
Kama mzee wa area, I'm an elder. I want to assure you of our total support in this region.
sisi, na mtu hakuna ile atatutisha, tutasimama
Na hatutaogopa mtu yeyote na hatuogopi
kuhakikisha nchi yetu
sisi. Na mtu hakuna ile atatutisha, tutasimama imara kuhakikisha nchi yetu iko peace.
peace, watoto wetu, wajukuu wetu na everybody atakuwa na peace. Mention any character ambaye
Ikiwa peace, watoto wetu, wajukuu wetu na everybody atakuwa na peace.
nchi yetu. May God bless you.
And we will mention any character ambaye anaweza kuleta fujo kwa nchi yetu.
Si wakati wa siasa, ache MPs wetu wafanye kazi, ministers wafanye kazi, governors wetu wafanye kazi,
May God bless you. Si wakati wa siasa, tuache MPs wetu wafanye kazi, ministers wetu wafanye kazi, governors wetu wafanye kazi.
be able.
Ikifika 2027, we will be able to engage in politics. I thank you all.
Asante, tumpigie Elder Atwoli makofi. Your Excellency, to remind you, ulituambia that failure is not an option. And indeed, failure will not be an option under your administration. Pia, Your Excellency, hivyo mzee Atwoli amesema tusiwe na wasiwasi. Vijana.